Nataka dem mwenye anajituma. You can see here, huyu dem mwenye nitapata, in case nikipata, mwenye naweza patia hii mnyama aeke fuel na aende kama ni kusalimia wazazi na arudi bila kuniitisha. So I mean mtu mwenye anajituma. Yes, si yule mtu unakuja kufuga. Sitaki mtu wa kufuga mimi. Yes.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Evans, 31.
Uko na miaka ngapi? Uko na 31 years.
In my last relationship we parted officially, so we did a divorce. Na papers ziko. Yes.
So guys, leo mazee nimejiona hapa na jamaa wangu hapa mazee, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, karibu niseme uzumue lakini alikuwa sha zoom. Leo ameamua kuchapa show. Umeanza show bila kutuambia bwana, sisi tuko hapa tunajipanga panga. Tuko hapa na jamaa wangu hapa, si ndio? Iko sawa? Ni aje?
Fiti sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Evans.
Unaitwa Evans. Evans, umetoka wapi?
Saizi naishi Jogoo Road but kwetu ni Nakuru.
Sasa hivi unakaa Jogoo Road but nyumbani ni Nakuru. Nimeona leo umekuja umeamua kutusurprise huku na mnyama.
Yes, mnyama yuko hapa.
Unatembea tembea na mnyama yako, si ndio? Uko na miaka ngapi?
31.
Uko na 31 years. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona uli inbox.
Okay, nimekuinbox juu natafuta mrembo. Nilikuwa na yeye but tulikuwa na issues kidogo kidogo. So natafuta mtu. Yeah.
So uko single unataka mtu.
Yes.
Umekuwa single maybe for how long?
Mwaka mmoja sahi.
Umekuwa mwaka mzima. Mwaka mzima bwana, umesema unakaa pale Hamza Jogoo Road.
Yes, nakaa huko tu.
Mwaka mzima hujaona tu kama mtu kanapita ukasema
Wako lakini napumzika pumzika kiasi kwanza. Wako but wako. Yes.
Watu wako lakini unatulia kwanza.
Ni kweli. Natulia kwanza nione venye kutaenda. Yeah.
Do you have maybe a kid?
Yes, I have.
Uko na mtoto? Kijana ama msichana?
Ni kijana.
Mtoto kijana. Wewe ndio uko na yeye ama ako na baby mama?
Mimi ndo niko na yeye. Yes.
Ndio ako hapa ndani.
Ako hapa ndani.
Na umeona huko ametulia tulia huko anacheza game.
Yeah, anacheza game hapo.
Ako na miaka ngapi?
Miaka 7.
Ako na miaka 7.
Yes.
Sasa bro, fanya hivi. Angalia hapo kwa kamera.
Yes.
Ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine as repeat the same same mistake.
Okay, in my last relationship yenye ilifanyika ni disagreement kidogo kidogo. So zika escalate, zikashindikana kusolve. So ikabidi tu tumeachana in peace. Yeah.
So mliachana in peace.
Yeah.
Like yani kulikuwa na maybe kama gani?
Disagreements tu za nyumba 1 2 3, si unaelewa? Za nyumba tu 1 2 3. Yeah.
So mlikuwa mna disagree.
Yeah, vitu kidogo kidogo za nyumba. Yeah.
Sisi tunatakanga at least tunasema hata moja ndio in case ukipata dem mwingine as repeat the same same mistake maybe.
Maybe kusema moja ni maybe kutembea tembea nje sana. Like I normally travel a lot between Nairobi and na nyumbani. So hiyo ilikuwa one of the issues. So zingine ni za ndani ndani. Yeah.
Oh, so tuseme ukitravel yako anataka uende traveling ama maybe ukienda anafanya shughuli zake.
No, unajua wanawake it's obvious, lazima kudoubt moja mbili tatu. But of which mimi ni okay fine, kutravel yangu mingi I normally travel because nafanya biashara kidogo kidogo. Na vitu zangu kidogo kidogo naangalia. So ilileta issue kidogo na vitu zingine pia.
Oh, so ukitravel alikuwa anakushuku.
Alikuwa ananishuku. Of which haikuwa ukweli. Yes.
Oh, ukienda kazi yeye naye anaona maybe umeenda shughuli zako.
Yes, anaona nimeenda shughuli zangu za kando kando. Yeah.
So mliachana, wewe ndio umesema uko na mtoto. By the way tumemwona guys, tuko hapa na mkid. Jamaa penye unaenda unaenda na yeye.
Yeah, natembea naye kila wakati. Yes, natembea naye.
Haya, mama maybe mother, the mother anakujanga maybe communication mnaongea maybe anakuja kuona mtoto.
No, I cannot say much because alienda out of the country. She's out of the country. Alienda Canada. So she's getting a good life there and I'm getting a good life here. Yeah.
Oh, alienda kazi.
Yes, alienda kazi.
So ukipata mtu mwingine, unajua sisi tunatetea wasichana wetu wa huku Sentava Show, ndio wengine wanakuanga na wasiwasi maybe baby mama anaweza leta issue venye tu inakuanga opposite. Dem akikuja aseme aliachana na jamaa, tunasemanga maybe kama ana communicate na Na jamaa bado?
No. We parted officially. Tulienda kwa wazazi, tukaenda kwa wazazi tukawaambia, unajua mahali imefika imeshindikana, na wakatuachanisha. So I'm very free, she is very free. Yes.
Ehe, mlichapa divorce?
Yes, we did because tulikuwa tumefanya hiyo process ya kuoana, so we did a divorce na papers ziko. Yes.
Oh, so kama walifanya divorce hapo hapo at least warembo wako safe, si ndio?
Yes.
Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje?
Okay, dem mwenye nataka number one, akuwe between 21 years and 27, because already nimeshasema niko 31. Then qualification number two, nataka dem mwenye anajituma. You can see here, huyu dem mwenye nitapata, in case nikipata, mwenye naweza patia hii mnyama aeke fuel na aende kama ni kusalimia wazazi na arudi bila kuniitisha. So I mean mtu mwenye anajituma. Yes, si yule mtu unakuja kufuga. Sitaki mtu wa kufuga mimi. Yes. Yeah.
So unataka ule mtu mwenye anajituma, ndio hata ukiamua kumpea mnyama aenda aone mother in law, hata akuulizi kitu, anaenda tu maybe ile yake anaweka na anaenda.
Yes. Yes, kitu kama hiyo. Exactly. Lakini si mtu wa ku, in as much as nataka yes mrembo akuwe beautiful and all that qualifications, but zisikuwe ni hizo peke yake analeta kwa meza. Yeah? Lazima kuwe pia amejituma na kimaisha. You see, nimejituma all this way, nimefika hapa. Yeye pia lazima akuwe kwa stage fulani ndio tushikane vizuri. But kama ni kuja kukaa kwa nyumba na peke yake, hiyo maybe itakuwa tricky kiasi. Yes.
Ah, qualifications zingine ama ni hiyo tu?
I think akimeet hizo zingine tutaongea. We'll adjust, ah? But the main ni hiyo. Yes.
Main ni miaka alafu na kujituma.
Yes.
Ehe. By the way, saa hizi uchumi ya saa hii madhe ni vizuri pia mnasaidiana. Bibi akileta 200 unaleta 200, mnaweka mnanunua meza ama namna gani? Sio ile zile enzi za bibi kukaa kwa nyumba tu kutulia zilisha. Sasa hii watu wanasaidiana. So guys, warembo kama uko hapo nje umeona Evans ameweza, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Evans ameweza, ni connect naye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Maybe mwenye atakuja tutaona venye kutaenda, but for now niko sawa. Yes.
Saizi uko sawa. Eh, huko Hamza Jogoo Road unafanyanga unashughulika na nini maybe?
Jogoo Road ni mahali naishi. Hapo Hamza ni mahali naishi. But biashara zangu ziko Kayole, zingine ziko hapo Jogoo Road na Umoja.
Wewe ni businessman. By the way, ni vizuri kujituma bana eh? Early 30s kama huja make it hapo mbele inakuanga ngumu by the way, kana kupiganga, si ndio?
Ya ukweli.
So vijana unachangamka early 20s 30s hapo ndio unajipanga, si ndio? And I'm happy bro, at least wewe unajituma na ni vizuri. So ukipata dem mwenye anajituma itakuwa fit, si ndio?
Ni ukweli, nitakuwa fit.
Haya, maybe any message to your ex?
I wish her the best. She's still the mother of my kid, though we parted her. Na akipata mtu huko waishi, akipata mzungu, akipata Mwafrika waishi vizuri. Nothing else. Yes.
Akipata mzungu kaende kaende.
Yes, kaende kaende. Yeah.
Guys maze, nasikia venye Evans anasema kama uko hapo nje nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.